Mstahiki gavana wa kaunti ya Kwale 002 Mama FatmaAchani, wassalamu alaikum bwana.
Waalaikum salam.
Uko freshi?
Alhamdulillah, nashukuru.
Harakati zinasonga?
Tunasonga vizuri.
Mimi nataka kujua wakati kama hauko ofisini ama afisini, wewe unajishughulisha nini ama hufanya nini?
Kwanza mimi ni mpishi hodari nikiwa nyumbani, so kitu ambayo napenda zaidi ni upishi, lakini pia mimi ni mtu wa jamii. Ni mtu ambaye napenda kujishughulisha sana na masuala ya jamii. So utanipata mazishini, maharusini, hivyo kwenye visanduku. Hiyo ndio hobby yangu sana.
Okay. Umekuwa kwenye uongozi toka naibu gavana mpaka sasa hivi gavana. Kiukweli kupitia mitandao ya kijamii nimekuwa nikiona watu wakipendezwa sana na muonekano wako. Wengi wanasema hii siri ya kukeep fit ni gani? Wewe unafanya nini ili kuhakikisha kwamba mwili wako hukondi na hunoni sana? Yaani una maintain tu wewe.
Nafikiri tu ni vile vile tu nimesema mimi ni mtu wa activities na siendi gym wala nini, lakini zile activities niko field kila wakati, most of the times niko field. Na unajua ukiwa field hauwezi kula mara nyingi. Utakula pengine meals ni mara mbili, asubuhi na jioni.
Okay.
So kitu ambayo niko nayo mimi ni ile kuwa niko field mara nyingi.
Nataka kujua kati ya hizi nyakati mbili, during the day, wakati wa mchana na usiku, ni wakati gani wewe ni mchangamfu sana kufanya kazi?
Mimi anytime nikitoka kwa nyumba, nikikanyaga tu ofisi tayari, na in fact kwanza nikikutana na jamii ndio utanipata naweza kuwa mchangamfu zaidi. Kwa hivyo mimi wakati wote huwa niko chonjo.
Sauti yako watu wengi wanaitolea mfano kama kiongozi shupavu, mama mchapakazi, na uko na fans wengi, uko na fans wengi nyuma yako. Leo hii ingekuwa kuna nafasi ya kuchagua atakayepeperusha bendera ya urais kutoka Pwani, umepewa kati ya waziri huyu Salim Mvurya na aliyekuwa gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho, wewe ungemchagua nani kupeperusha bendera ya urais?
It's obvious yule ambaye namjua kazi zake na amenipatia ujasiri huu. Mimi nisingekuwa gavana ningekuwa sijafundishwa ama kufundishwa kazi na Mheshimiwa Salim Mvurya. Kwa hivyo kama opportunity itatokea ya Mpwani kusimamia kiti, nimejua kazi za Mheshimiwa Mvurya zaidi ya mtu mwingine yoyote. Kwa hivyo mimi nina imani na Waziri Salim Mvurya.
Kwa nini si Joho?
Sijasema sina imani na Mheshimiwa Joho. Nimesema yule mwenye namjulia kazi zake, najua kila alichofanya. Mimi ni mwanafunzi wa Mheshimiwa Mvurya. Ile kazi ambayo naitekeleza sasa hivi, ninafuata ule mwenendo ambao Mheshimiwa Mvurya ametutengenezea. Ali set the pace. Sasa nafuata ile pace ya Mvurya na pengine pia nizidishe zaidi ya mwalimu wangu.
Okay, tukimalizia, wakati waziri sasa hivi Salim Mvurya alipokuwa anatoka uongozi.